Umeachia ngoma nyingi sana. Kwa nini umeachia ngoma nyingi? Of course sio kawaida yako kwa mwaka 2019 umeachia ngoma nyingi sana.
Yeah, kwa sababu nataka kuwafurahisha mashabiki zangu. Mimi na mashabiki sehemu tofauti tofauti, so nikitoa nyimbo moja ika take time, maanake nawanyima kile kitu wanachotaka. So natoa vitu tofauti tofauti ili kuwaridhisha wote mashabiki zangu, sababu na mashabiki sehemu nyingi ya.
Rayvanny, tunafahamu kwamba sasa hivi uko single kama ambavyo umesema kwenye jukwaa pale. Pengine Rayvanny ushawahi kuteteleka kwa sababu mahusiano au kuvunjika kwa mahusiano yako hayajayumbisha kazi yako ya muziki, labda kuwa stressed na vitu kama hivyo?
Haya ni vitu ambavyo siwezi kuviongelea kwa sababu ni vitu vyangu personal, but I thank God I'm good. Nafanya kazi kama unavyoona, show nimefanya vizuri, watu wanafurahi, wana enjoy. All in all I'm good bro. Yeah.
Fresh bana. Sasa leo tumeona kuna ngoma ambayo umetoa leo, au sio bana? Hii ngoma ambayo inazungumzia mahusiano fulani vya watu ambao walikuwa mahusiano afu baadaye wakaja kama wakazinguana hivi. Hii ngoma yako ina asilimia ngapi kwenye mahusiano ambayo yametoka muda si mrefu?
Au ule wimbo kama hujafuatilia ni wimbo ambao ni wa kwangu wa muda mrefu. So this time around nimefeel kufanya kile kitu kwa sababu niko katika mood hiyo. So muziki ni mood. Na mood ya kuimba vitu vile, so yeah. It is what it is.
Sawa, na swali langu la kizushi. Hivi ni kwa sababu gani mahusiano ya watu maarufu yamekuwa hayadumu sana mzee? Tuliona kwa Jux, lakini pia tumeona pia kwako hivi sasa. Nini hasa?
No, sio watu maarufu tu. Mahusiano ya watu yanavunjika kila siku na yanajengwa mapya kila siku. Kwa hiyo yanatokea kwa watu wa kawaida, lakini yakitokea kwa maarufu, kwa sababu ni maarufu kila mtu atajua. So mapenzi yanavunjika kila siku. Wewe mwenyewe unaweza ukagombana demu wako, mwingine anaweza kugombana bwana wake. Kwa hiyo kugombana na kupatana kupo siku zote, yeah.
Rayvanny, wewe ni msanii ambaye of course unaandika sana ngoma, hilo halina ubishi, ni mwandishi mzuri sana nyimbo. Ningependa kufahamu kwako kama Rayvanny, ushawahi kuvutia na ngoma yote labda ya upcoming artist ukaamua labda kuinunua au kushirikiana na msanii yote ambaye ni upcoming kwenye kuandika wimbo wako?
Yeah. Kuandika wimbo wangu?
Ya kuandika wimbo wako au kununua wimbo?
Never. Never. Sijaifanya hivyo.
Kwa nini kumekuwa na perception kwamba mtu ukitumia wimbo ambao umeandikiwa kama inakushusha? Kuna ukweli wote?
Kushushi. Ikifika time nahitaji songwriter, nitahitaji songwriter kwa sababu ubongo una kawaida ya kuchoka. Lakini mimi sasa hivi naona ubongo wangu ni mbichi kabisa. Yaani unalia nga nga, yeah, so still bado na
Swali langu la mwisho kwako Rayvanny. Sorry, lakini ningependa kufahamu. Tunafahamu kwamba sasa hivi kama ulivyosema upo single, si ndio? Lakini pia kuna wadada wengi ambao sasa hivi wameongezeka kwamba akikosewa na mpenzi wake, basi kama una mtoto anaondoka na kwenda kulea mwenyewe mtoto wake. Unaweza kumshauri vipi mwanadada ambaye ameamua kuondoka, labda kuondoka na mtoto akalee mwenyewe kwa sababu pengine ana uwezo wa kulea au anajikimu kwenye kila kitu?
Mapenzi hayashauriki bro. Mapenzi hayashauriki. Ndio maana tunafanya vitu vibaya sana kwa sababu ya mapenzi. So mimi yani ningekuwa Dr. Love ningeshauri, lakini sielewi chochote baba, naona chenga chenga.
Aina no bana, sasa hivi tumeona kidogo mama mtoto kidogo amepata dili ambalo litakuwa la fedha na nini.
Yeah.
Kwa upande wako usema ingetokea labda nafasi ya kumshauri mama watoto hivi sasa kwa dili ambalo amepata, ungemshauri kitu gani?
I'm so proud of her sana. Mimi nafurahia sana ambavyo anafanikiwa kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo mwenyewe pia navisupport. Unanielewa sijui? Kwa sababu the more anafanikiwa, the more mwanangu anakuwa akishua, so I'm happy man.
Atuone siku moja labda siku moja mkaja ukamsamehe na mkarudia mkaja tena mkawa kama zamani fresh.
Sasa hayo mambo hayo ni mimi na yeye, lakini kuongea kwenye hapa sidhani kama ni sawa. Ni maisha unajua. Ni maisha. Watu wanagombana wanapatana. Kwa hiyo hivyo yani siwezi kusema eti ndamshauri, si ndafanya hivi, no. Inshallah mapenzi yashauriki baba. Mapenzi yashauriki.
Okay. Chochote cha kushare na mashabiki kwa mwaka huu 2019, labda kuna project yoyote mpya ambayo Rayvanny anakuja nayo?
Yeah, project nyingi mpya zinakuja, so watu wasubiri ya. Miujiza ya.
Swala la endorsement kwako Rayvanny imekuwaje?
Swala endorsement, toka mimi natoka watu wamenitaka kwa endorsement. Lakini sasa nafikaga tunashindanaga bei. Sitaki nitokee kwenye mabango wakati najua kabisa sijapata hela ambayo naitaka, so
Hivi ongezeko la vyombo vya habari hivi sasa, lakini pia ushindani kwenye impact ya muziki wa Tanzania.
nini?
Nasema ongezeko la vyombo vya habari, lakini pia ushindani ambao sasa hivi upo kwenye vyombo vya habari na impact ambayo unaona kwenye muziki wa Tanzania nje ya Tanzania ikoje hapo?
Nini? Sijaelewa swali lako.
Nimesema kwamba ongezeko la vyombo vya habari, lakini pia ushindani ambao uliopo na impact ambayo unaiona kwenye muziki wa Tanzania nje ya Tanzania ikoje hapo?
Changamoto ndugu yangu zipo siku zote. The more vitu vinaongezeka, the more wasanii wanaongezeka, ndo the more muziki unakuwa. Kwa mimi nafurahia hichi kitu, naona kwamba ni inakumotivate kufanya kazi zaidi.
Thanks for your time mzee, kapumzika, najua umechoka sana.
Bless, bless.
Poa poa.
Kumbe na funguo, kumbe na funguo, kwembe.
Taswira yako, picha yako, ni zangu wewe, we chaguo langu mama, wasiwasi mwenzako sina, maana niko na wewe. Nataka tuimbe wote. Tunza heshima niwe nawe milele, yeah. Uko na mimi usiwe na tunaimba wote, au sio? I found a love for me, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Tunaimba wote au sio? Tunaimba wote au sio? Mimi nataka kuimba na nyie leo. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I shall home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all. Bana, hebu stopisha. Kumbe na mimi nimeenda shule. Kumbe na mimi nimeenda shule. Just like the sun, light up the earth, you light up my life. The only one I ever see that smiles so bright. Okay. Just like the sun, light up the earth, you light up my life. The only one I ever see that smiles so bright. And just as that day, you came around on my way. You changed my heart way with your astonishing beauty. You couldn't make your brother think you're adding everything a supernatural being. And no, you are brighter than the moon, brighter than the starlight, just the way you are. And you are my African queen, funny boy, the girl of my dreams. You take me where I've never been. You make my heart go ting-a-ling. Nasema siku hizi wanga kuna fungate, mapenzi hayana thamani, hivyo mwambie wanaopenda wachache, wengi wanatamani. Wanaanzaga kwa tafadhali, wakishapewa wanapotea. Nenda mwambie jadhari na dua njema namwombea, so asidanganywe na gari, burudani na fedha, mimi akanichukia, akalishusha thamani penzi nalompenda kisa mvinyo na sidanganywe na gari, burudani na fedha, mimi akanichukia, akalishusha thamani penzi nalompenda kisa mvinyo na bia. Nasema kamwambie jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mimi. Nasema.
Kama mapenzi bado, mwambie tayaongezani. Stopisha. Tuendelee kuimba au ni shughuli zangu? Kwa sababu muda wangu wa show umeisha, tuendelee.